Yaani raha ya wanaume bwana, wanachiti kila mtu. Mwenye matako wanamchiti, asiye na matako wanamchiti, mwenye sura nzuri wanachiti, mwenye sura mbaya wanachiti, mwenye kichwa kikubwa wanachiti, mwenye kichwa kidogo wanachiti, mwenye hela wanamchiti, asiye nazo wanamchiti, mlemavu wanamchiti, asiyekuwa mlemavu wanamchiti. Yaani raha ya mwanaume uwe na matako wanakusaliti, na asiyekuwa na matako anakuwa wewe kwa sababu una makalio makubwa, akimaliza kukuoa kwa sababu ya makalio makubwa anaenda kukusaliti na kidada kimbaumbau kama kimfagio. Wanachiti kila mtu.
Okay, labda ni wasanue kitu kimoja wanawake, labda kitu ambacho hawakijui. Mwanaume sio kwamba anakuchiti kwa sababu hakupendi kabisa. Yaani ipo wazi kabisa kwamba wanaume hawaridhiki na mwanamke mmoja. Huo ndio ukweli. Na ukimwona mwanaume yupo na mwanamke mmoja, kuna vitu viwili. Watu wengi sana waliwahi kuzungumza hili kwamba atakuwa ni mbovu, ana matatizo, ama ni mgonjwa katika matatizo ya nguvu za kiume, ama atakuwa ni mtu ambaye hana pesa. Hivi vitu vinaweza vikamweka mwanaume asiwe na mwanamke mwingine. Na kama unajua mwanaume wako ni mzima kabisa, na kama unajua mwanaume wako ana uwezo kidogo tu angalau kubadilishia mboga, swala la kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja litakuwepo. Vunja nazi njia panda, maliza waganga. Usihangaike, utaachwa. Maana sometimes unataka kushindana na vile ambavyo Mungu amevipanga kwa wanaume, utakuja kuachwa, ama ndoa yako itavunjika, ama mpenzi wako utakuja kuachana naye. Kwa hiyo simama mwanamke katika sekta yako, jijue wewe ni nani kwake. Hakikisha akufanyii dharau.